Nape anasema si lazima Simba iuzwe kwa Mohamed Dewji, lakini ni vyema kubadilisha mfumo wa uendeshaji.
Nadhani tukiendesha soka letu hapa kwa mtindo huu wa kampuni, mtindo huu ambao Mo na wenzake wanaufikiria, mimi nadhani inaweza ikasaidia kuondoa siasa. Kumekuwa na siasa nyingi, na hasa pale inapohusisha ulaji, inapohusisha timu inafanya vizuri, kipato kinaongezeka, halafu bado nyuma yake kuna makundi haya. Na nataka niwahakikishie, ukiendesha klabu kwa mfumo wa wanachama, uwezekano wa kukwepa makundi ni mdogo, kwa sababu kutakuwa na watu wanafaidika kuliko wengine, na hapo ndipo mgogoro unapoingia. Kwa hiyo mimi ni muumini wa uendeshaji kwa utaratibu huu ambao akina Mo.
Sakata la Dewji na Simba linazidi kuchukua sura mpya baada ya Jumanne ya wiki hii Dewji kutoa taarifa kuwa anawapa Simba siku 3 iwe imetoa maamuzi ya kumuuzia klabu hiyo, la sivyo atasitisha mpango huo. Nikimnukuu Dewji katika taarifa yake ya Disemba 29 mwaka huu, anasema, kawaambie wana Simba nimewapa viongozi wao mpaka Disemba 31, kama hawatafanya maamuzi basi nafuta mpango huo na wasinitafute tena, maana hawatanipata na simu zao sitopokea. Mwisho wa kumnukuu Mohamed Dewji. Dewji ametoa siku hizo kwa kile alichodai kuwa amechoshwa kuzungushwa na viongozi wa Simba. Taarifa hiyo ya Dewji inakinzana na kauli ya viongozi wa Simba ambao wanasema Dewji ametoa taarifa ya kuinunua Simba kwa maneno tu, na anapotakiwa kuwasilisha ombi kwa maandishi naye amekuwa haeleweki. Katika hatua nyingine, mchezaji Mbwana Samatta amemtembelea Waziri Nape Nnauye ofisini kwake na kumweleza kuwa ameshakamilisha mazungumzo na klabu ya Genk ya Ubelgiji na anachosubiri ni kusaini mkataba wa miaka 4.5.
Kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni swala la Genk na klabu yangu ya Mazembe, alafu tuweze kusaini mikataba. Lakini swala langu mimi na Genk tayari limeshamalizika na limeshafikia makubaliano. Ilichobaki ni saini peke yake.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.